Ni imani yangu hujambo mtazamaji. Karibu kwenye mwendelezo wa makala maalum zinazoangazia maafa yaliyotokea katika wilaya ya Hanang' Disemba 3 mwaka 2023. Katika toleo lililopita, makala haya yalikupitisha kwenye historia na taarifa muhimu za kuihusu wilaya ya Hanang'. Vilevile makala yaliyopita yalitupitisha kwenye simulizi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Manyara na mkuu wa wilaya ya Hanang' wakielezea namna hali ilivyokuwa kabla na wakati wa tukio. Pia maelezo ya kitaalamu kuhusu tukio hili yalitolewa na afisa mazingira wa wilaya ya Hanang'. Katika toleo hili, makala haya yanakukutanisha na simulizi kutoka kwa mashuhuda na baadhi ya waathirika wa maafa hayo, lakini pia hatua za serikali kunusuru hali wilayani humo. Kwa kwanza ni shuhuda za hali ya mambo yalivyokuwa kwa kadri ya mashuhuda walivyoyaona. Hiki ni kijiji cha Gendabi kilichopo katika kata ya Gendabi kwenye maafa yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023. Ni eneo lililoharibiwa zaidi makazi, mashamba na miundombinu ya huduma mbalimbali. Pamoja na kuathiriwa makazi, pia watu 33 walipoteza maisha katika mkasa huo, wakati maeneo ya Jordom na mji wa Katesh vikiripotiwa jumla ya vifo 55, wakati katika kata ya Dumbeta maafa hayo yaligharimu maisha ya mtu mmoja. Makala haya yakiwa hapa katika kijiji cha Gendabi yanapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mashuhuda na waathirika wa tukio hilo ambalo kila mmoja anao mkasa wake kulihusu tukio lenyewe.
Siku ile ya tarehe 3 hiyo ilitokea tu mvua ikanyesha usiku, ikanyesha usiku huo, baadaye ikatokea tu maporomoko ya udongo kule juu, yakasomba familia zetu huku majirani. Siku hiyo ni kama vile mtetemeko na ardhi inatetemeka hivi, ilikuwa majira ya asubuhi asubuhi. Bahati nzuri tulishaamka na tukakimbia, lakini baadaye kurudi ni nyumba zimesomba.
Mlikuwa na majirani hapa ambapo nyumba zimesombwa ukiachana ya kwenu ambayo imesalimika?
Majirani wapo, kulikuwa na jirani yetu hapo mbele, nyumba yake nayo ikachukuliwa hivyo. Ni nyumba yenye familia kama watu 10 hivi, watu 9 hivi ndio wakasomba na maji. Aliyesalimika ni mmoja pale ndani, ni baba mwenye nyumba hiyo, lakini wengine wote hawapo.
Ilitokeaje pengine kwa simulizi yake na mnachosikia habari zake yuko wapi kwa sasa hivi?
Toka kwake hatujapata chochote, ila yeye kwa sasa hivi ni mgonjwa, alilazwa Babati kule, sasa hivi yuko nyumbani, ni mgonjwa kwa sasa hivi.
Nyumbani kwa wapi ukiachana na hapa ambapo ndio ilikuwa familia yake, au alikuwa na familia nyingine kando na hapa?
Yuko kwa ndugu zake kwa sasa hivi.
Na alikutwa wapi sasa baada ya kuwa amesombwa? Sababu mnaeleza kwamba alisombwa na maji na maana yale maporomoko, na wengine hawa ambao sasa ndio walikutwa wamefariki. Yeye aliyekutwa wapi?
Alikutwa pale kwa upande wa nyumba yake kwa chini kule, alirushwa na udongo kwa chini kule. Alitolewa korongoni na udongo ndio akatolewa kule chini. Ni mzima kwa saa zile.
Mimi kwa jina naitwa Pascal Akonai, ni mkazi wa Gendabi na nimekulia hapa hapa, nimemaliza shule hapa hapa. Siku ya tukio tarehe 3 nilikuwa pale nyumbani, nimekaa pale, nilipigiwa simu mida saa 12, 11, 12 hivi. Nikawaambia kimbia ndani, kuna mafuriko yametoka milimani, maji imeshuka kutoka milimani. Tukatoka nje na familia zangu, tukatoka nje na nikakimbia kijiweni. Nilikuwa na nyumba yangu pale kijiweni, nikaanza ngoja nielekee kule kijiweni. Nilipofika kule watu wakanirudisha, wakasema huku hali ndio mbaya, korongo imepitia huku. Nikarudi huku. Niliporudi huku watu wengine wakasema kuna kule juu kuna manyumba zimechukuliwa. Nikasema sasa tukakimbia kule tukawaamshe watu watoke ndani. Tukakimbia kuamsha watu. Tuliwaamsha watu, tulipiga simu, tukapiga simu. Baadaye kuna mzee akatokezea pale akasema huku ndani nyumba yangu imechukuliwa, kuna watu wako ndani kule chini kijiweni. Tukaingia tukakimbia kule. Tumefika kule tukakuta mtu ameshikwa na nyumba iko ndani na mtoto, na yuko ndani na mtoto wake. Anapiga kelele, mniokoe jamani, niko hapa ndani. Tukaanza kumtoa toa, tukamshinda. Akasema hali yangu yenyewe ni mbaya, basi toeni hata huyu mtoto Huku ndani. Basi tukaanza kutoa miti, ni nyumba ya mti. Tukaanza kutoa, tulipomaliza kutoa, tukatoa mtoto, akasema hali yangu jamani mbaya, cha msingi toeni mtoto alafu nirudieni kunitoa. Tukasema sawa, tukaanza kutoa hapo, hamna watata panga nini. Tulipotoa akakata pale, tukatoa tukamtoa nje. Na
Kukata ni maana mlikuta amefariki.
Akafariki. Aliongea mpaka mwisho, tukamshinda kutoa, tulipotoa akafariki pale pale.
Kuanzia saa 10 hadi saa 10, saa 9 hivi, mgurumo ilikuwa mkubwa kweli. Mgurumo, kishindo kikubwa cha mgurumo kwenye saa 10 ilikuwa ina ngurumo kule milimani. Ni kumbe ndo safari imeanza ya korongo inakuja huku chini. Na mimi siku ile nilikuwa nashuhudia korongo hivi kwa macho hivi, ilikuwa ni udongo mzito unaviringisha hivi mawe makubwa. Na wakati korongo linabeba watu, tunaona watu wako majini wanapiga kelele. Mimi nilishuhudia ng'ombe, majembe, makitanda za watu zinasombwa. Wengine tuliwatoa kwenye maji. Mimi kuna ndugu yangu fulani tulimtoa kwenye tope kule kiwanja cha shule kule. Tukamtoa, nikamwosha na maji ya moto moto hivi. Tukampa uji wa moto moto, ndio akapona yule.
Poleni sana. Kwa wanaoamini katika asili wanasema wanapotokea majanga kama haya, siku chache kabla utakuta pengine wanyama, ndege wanaoishi kwenye ama wanaotegemea mazingira ambayo matukio kama haya yanaenda kutokea, basi huwa wanahama. Ninyi mliona ishara za namna hiyo?
Mimi niliona ndege fulani hivi, weusi hivi. Sijui ni kama tai.
Ni kunguru ama ni nini?
Kunguru zile. Kunguru wengi walitokea huku juu hivi, wakashuka kule chini hivi, wakapaa juu ya miti hivi. Hata sisi tulishangaa tukasema hawa wanyama wanaashiria nini mwaka huu? Bas tukatulia.
Hakikuwa kitendo cha kawaida, huwa hawahami namna hiyo.
Wale kama wanajitokeza ni kama mwaka ukame na mifugo imekufa wengi, wanafuata yale mizoga yale mizoga. Ndio kilichotokea hicho.
Lakini mwaka huo 2023
kubwa na vyakula vya mifugo zipo, lakini wale wanyama wakajitokeza. Ilikuwa ni kitu tofauti.
Na kikawapa ishara kwamba pengine kuna jambo linaenda kutokea, mlikuwa mnajiuliza tu na likaisha.
Tukajiuliza tukasema achana naye tu, Mungu anajua. Mungu anajua tu, achie yote, tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ni mkasa ambao umeacha wasiwasi wa maisha kwenye eneo hili, kama wanavyoeleza waathirika wenyewe.
Hapa sisi tunaogopa, tulali, tunalalaga, tuna sehemu tumepata kule, tumesaidiwa na wenzetu kule Sarjanda. Kwa hiyo hapa ni mchana tu tunakaa, jioni hii tunaondoka. Kwa sababu hapa tunaogopa mvua usiku ikishanyesha, yani ni hofu kwamba sinarudi tena mafuriko. Kwa hiyo hapa sisi hatulalagi.
Pengine mmeambiwa na wataalamu kwamba mafuriko yanaweza karudi tena mpaka mnakuwa na hofu ya namna hii?
Sio na wataalamu. Sisi wenyewe tunaogopa sasa, kwa sababu kitu ulichoona kwa macho kusubiri tena utaogopa. Sisi tunaogopa, hatukuambiwa kwamba inarudi, lakini tunaogopa tu kwa sababu hali halisi ilivyo.
Kama ulivyosema, mna hofu na mmekuwa mkihama kwa muda, hasa jioni mnaenda kulala huko sehemu ambayo mmesitiriwa na ndugu jamaa na marafiki. Pengine kwa mipango ya muda mrefu, mnafikiri maisha yataendelea hapa kama kawaida au ndio mtahama mazima?
Hapa sio rahisi kuishi. Hata mimi siwezi kueleza, lakini nikiangalia tu na nikitazama tu hapa hatuwezi kuishi, hatuwezi kuendelea kuishi hapa.
Kweli kwa kipindi kile tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana, na hata mpaka leo hii yani taharuki ni nyingi huku. Mvua ikianza kunyesha hiyo korongo sasa hivi inanguruma na tiririsha maji mengi sana kwa sasa hivi.
Kwa bado hofu ipo.
Hofu ipo mpaka kwa sasa hivi. Yaani ni Mungu tu alisaidia tukasalimika tukabaki hapo. Kwa kweli lingerudi lingine kama hili hatuna imani nayo hapa, tutafia tu huku.
Na tumeona kwa namna ambavyo mazingira yalivyo ni kwamba haya maporomoko, hiki kilichopo kifusi sasa hivi kimezingira nyumba yenu, kwa maana ya kwamba nyumba ilizungukwa lakini ikasalimika vile. Na kwa hali ilivyo umesema hofu bado ipo. Mna mpango pengine wa kuhama kwa sababu maporomoko kama haya, maji yanapiga kelele namna hii, na umesema mvua inaposhuka yanakuwa ni zaidi. Kuna mpango huo wa kuhama au mnaendelea kuishi hivyo hivyo?
Kwa sasa hivi tunaishiishi mpaka kiangazi hivi kitoka hivi tunahama hapa. Kwa hapa kwa kweli maisha hapa haiwezekani, ni kuhama labda tukatafute makazi sehemu nyingine.
Hata hivyo, kwa waathirika hawa kupitia vinywa vyao wenyewe wanasema maafa haya ya Disemba 3 mwaka 2023 yaliwadhihirishia ni kwa kiasi gani serikali ipo karibu nao.
Jambo la kwanza, mimi namshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Jambo alilofanya ni jambo jema na ni jambo nzuri sana. Mama yetu nampongeza, amejitahidi. Hatukujua kama kweli yangetokea hivi alivyofanya, kwa sababu ameleta jeshi, waziri mkuu pia amekuja. Tunamshukuru sana. Tusimsahau pia tumshukuru rais. Sisi kama watu wa Gendabi tulipata wahanga, tumepata vitu mbalimbali, wenzetu tumesaidiwa, wanajeshi wamekaa hapa. Ingekuwa sisi tu watu wa Gendabi tusingeweza mambo haya, kwa sababu majeshi walikuja, zile magreda za kutolea watu zilikuja. Basi tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Tumefurahi kweli kuona uwepo wa serikali ya Mama Samia, kwa sababu toka tumekutana na majanga haya, kwa kweli tuko karibu sana na serikali ya Mama Samia. Tunashukuru pia Mama Samia kuweka mkono katika mafuriko haya. Imetoa msaada mkubwa kwa upande wa watu waliosombwa manyumba zao, pia na waliokosa makazi kuanzia siku ya tukio mpaka na leo hii. Watu walipokelewa katika kambi pale maeneo ya shule ya msingi Gendabi na kuwahudumiwa kwa chakula kutoka siku ile na mpaka na leo hii. Pia tunashukuru pia serikali kuona kitongoji cha Harara kwamba hawana namna ya kuwasaidia watoto kwenda shule kwa ajili ya makorongo, na serikali pia imeona ni muhimu wale watoto kupata elimu, na tumepewa shule sasa hivi, tumeshapata shule ya msingi pale Hararak na watoto wetu sasa hivi wanasoma.
Kauli hizi zinasindikizwa na ukweli wa hatua za haraka zilizochukuliwa na serikali. Mfano wa karibu ni pale Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ziarani Dubai, Falme za Kiarabu, kushiriki mkutano wa COP 28. Aliagiza taasisi za serikali kuelekeza nguvu za uokoaji pamoja na utafutaji wa waathirika wa maafa hayo, akisisitiza kuzuia madhara zaidi.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana.
Hakuishia hapo. Rais Samia alisitisha ratiba yake hiyo ya ughaibuni na kurejea nchini ili apate wasaa wa kufuatilia kwa ukaribu kinachoendelea Hanang' pamoja na kufika kwenye eneo la tukio.
Niwape pole wananchi wote, nami niko njiani kurudi huko kuja kushirikiana na wananchi katika hili lililotupata. Poleni sana.
Baada ya maagizo haya ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kabla yeye mwenyewe hajakanyaga ardhi ya wilaya ya Hanang, viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na viongozi wa taasisi za kisekta pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walielekea Hanang na kukita kambi. Pia timu ya wataalamu waliojumuisha wataalamu wa jiolojia, maafa, wataalamu wa saikolojia ni miongoni mwa makundi yaliyoelekeza utaalamu wao wilayani Hanang. Tuanze kutizama namna viongozi hao mbalimbali walivyoshiriki kwenye matukio mbalimbali katika maafa hayo. Na hapa ni mawaziri wa kisekta. Miongoni mwa shughuli walizofanya ni kushiriki uokoaji, kukagua maendeleo ya urejeshaji wa hali ikiwemo kufungua miundombinu ya barabara pamoja na kutoa tope kwenye nyumba zilizokuwa zimefunikwa na tope.
Gendabi, poleni. Ndugu zangu, poleni. Poleni sana kabisa. Hatuna neno kubwa. Yaani tulichokishuhudia hapa, kungekuwa na neno kubwa la pole hapa leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tungelisema neno hilo. Ni maajabu. Tunajikuta tunatokea kwenye uwanja ambao ulikuwa ni kijiji, na tunaambiwa hapa pote palikuwa na nyumba, hapakuwa na mawe, lakini imeonyesha kama ni korongo na bonde ambalo limeota mawe ghafla, tope ambalo limeweza kuingia mpaka mjini. Ndugu zangu, poleni. Na pole hizi tunazisema sisi kwenye midomo yetu, lakini ni pole za dhati kutoka kwenye moyo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninaamini wale wenye simu zinazofika mbali wamemsikia, na ninawahakikishia kila baada ya nusu saa anatupigia simu. Mmefika, mmewaona, mmepaona, wanaendeleaje? Hakuna utulivu kwa Mheshimiwa Rais huko aliko.
Tumekuja hapa kuungana nanyi kwa ajili ya majonzi na masikitiko kwa janga ambalo limesababishwa na mvua hizi za El Nino. Tumefika hapa pamoja na mkuu wa msafara Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuungana na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na waheshimiwa wabunge kuwapa pole sana kwa majanga haya ambayo yamewapata, lakini hamko peke yenu. Serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha majonzi na masikitiko makubwa ya kuondokewa na wapendwa wetu ambao wamepata vifo kwa sababu ya majanga haya ya mvua na mafuriko ambayo yamewapata.
Pia walishuhudia namna ulivyofanyika uratibu na usimamizi pamoja na utekelezaji wa zoezi la upokeaji wa misaada ya kiutu kutoka kwa makundi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi yaliyoguswa na maafa hayo. Viongozi hao waliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye naye alikita kambi wilayani Hanang kujionea zoezi la uokoaji na kuratibu shughuli nyingine, ambapo baada ya kupitishwa kwenye hali ya mambo pamoja na kupata ripoti ya kila hatua, akashiriki kuongoza mazishi ya waathirika waliotangulia mbele ya haki kutokana na maafa hayo.
Tuko hapa tukiwa na majonzi makubwa sana kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, umeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia.
Mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Kwa hiyo niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia leo amerudia tena kutoa maelezo ya pole aliyoitoa jana na maagizo mbalimbali kwa serikali yake ili tuweze kushirikiana na wananchi waliopata madhara haya. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa ndugu na jamaa wafiwa wote mlioko hapa na wale ambao wanasafiri kuja kuungana nanyi. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa pole kwa wana Hanang', wana Manyara na Watanzania wote kufuatia tukio hili kubwa ambalo limetokea nchini.
Siku ya 4 baada ya tukio kutokea, yaani Disemba 7 mwaka 2023, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiivaa kofia yake ya mfariji mkuu wa taifa akafika Hanang' ambapo aliwatembelea na kuwafariji waathirika, akiwahakikishia ya kwamba serikali imeelekeza jicho lake kwao.
Unajua Mungu ndio kila kitu, ndio anayetuleta na ndiye anayetuchukua, na kwamba kila linalotokea ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote, lakini unamshika kila mtu tofauti, sawa eh? Kwa upande wako umetokea ulivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu? Haya, pole sana. Haya, asante. Poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokeeni tu, poleni sana. Nimeambiwa mnaendelea vizuri, si ndio? Huduma zote zinapatikana. Haya, poleni sana. Mungu awaponye, mrudi nyumbani. Na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu na tunafikiria nini cha kufanya ili tuwasaidie. Poleni sana.
Baada ya kutembelea waathirika na maeneo yaliyoathiriwa na maafa hayo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akazungumza kwenye mkutano wa hadhara.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Hanang' kwa kuitikia wito wetu, wito wa serikali wa kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki cha simanzi na majonzi makubwa kwa taifa letu. Ustahimilivu wenu ulitusaidia serikali kuweza kutimiza wajibu wetu kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Waziri Mkuu, Waziri Jenista na timu yao ya maafa, lakini mawaziri wote wa serikali hii pamoja na wakuu wa vitengo mbalimbali kutoka serikalini kwa kutekeleza maelekezo yangu na kwa kuchukua hatua za haraka na kuwa karibu na wananchi wa Hanang' baada ya tukio hili la janga ili kuhakikisha huduma zote za msingi zinapatikana bila kukosa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi mzuri wa tukio hili. Aidha, navishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vikosi vya uokoaji na vikosi vyote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kutoa msaada katika janga hili. Ninawashukuru pia kwa dhati vyama vya siasa kwa kusaidiana na wananchi katika kuleta faraja na kutoa pole kwa wananchi, lakini pia kusaidia katika uokozi katika maeneo mbalimbali. Ninawashukuru viongozi wa dini kwa kazi kubwa mlioifanya ya maombi wakati wa msiba na wakati wa kuwastiri wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kama alivyosema Waziri Mkuu, tunashukuru pia sekta binafsi kwa msaada mkubwa ambao nanyi bega kwa bega mmeshirikiana na serikali katika kuhakikisha tunaleta faraja kwenye janga hili. Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kuwa watulivu wakati wa janga hili, na kwamba Watanzania wote tulikuwa pamoja katika janga hili.
Halaiki hii ikawa jukwaa la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufikisha maagizo kwa wakuu wa mikoa na serikali kwa ujumla.
Mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje. Tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri. Nimetoka hospitali, nimeona watu waliopata athari, watu walioumia, lakini mabingwa wetu wa ndani wameweza kufanya operation kubwa kubwa na kufanya watu wale waendelee kuishi. Kwa hiyo serikali tuongeze uwezo wetu ili yanapotokea haya basi tuweze kukabiliana nao kwa urahisi zaidi. Lakini jingine kwa upande wa serikali, tuendelee kuimarisha uwezo wa kuweza kubaini mapema viashiria vya majanga au hatari za aina hii. Kwa bahati mbaya, kwa huku Hanang' mpaka tokeo limekuja ndio sasa tumeanza kufukuzana. Wizara ya Madini, hebu nendeni, wa jiolojia hebu wapelekeni wakaangalie nini kinatokea huko, kuna hatari gani huko. Lakini sasa hili liwe funzo kwetu, na kwamba serikali sasa tujipange mapema kuwa na taarifa zote hizi. Wizara ya Madini, NEMC, wanaoshughulika na mazingira, wanaoshughulika na mitetemo ya milima na mambo kama hayo, wote muwe na taarifa kamili ili kuepuka majanga haya yasitukute tukiwa hatujajitayarisha. Angalau tukijua kuna dalili hizo tunaweza kuchukua hatua za mapema.
Mtazamaji, haya ni makala maalum kuhusu simulizi za maafa ya Hanang' mkoani Manyara, na hii ndiyo nukta yake kwa toleo lake hili. Katika toleo lijalo, makala haya yatakupitisha kwenye mambo mengine mengi, ikiwemo mwitikio wa wadau kutoa misaada ya kibinadamu, usafishaji, ukarabati na ujenzi wa miundombinu muhimu na ya msingi, kadhalika kurejea kwa shughuli za kijamii na kiuchumi. Kwa ujumla, ni urejeshaji wa hali katika ukawaida wake. Tafadhali, tukutane kwenye toleo lijalo la makala haya. Ni mimi msimulizi wako, Asher Thomas.